Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ushuhuda mwingine ni kama ifuatavyo kuhusiana na hiyo hiyo roho ya uasi. Ushuhuda huu uko hivi. Nilikuwa na binti yangu nyumbani. Kuna watu wanapenda kujipaka perfume. Kuna watu wanapenda kujipaka spray. Wengine wanasema tunaziombea. Naomba nikwambie, kwa nini unajipaka perfume au spray au sijui wanaita nini ile deodorant? Kwa nini unajipaka? Kwa sababu unataka uondoe harufu nyingine, unataka usikie harufu nyingine, yani unukie kwa harufu nyingine, hutaki harufu ulionayo. Na kushuhudia hili moja kwa moja, nisikilize kwa makini. Wewe unaipaka perfume, wewe unapaka deodorant, wewe unaipaka sijui spray. Mimi nilikuwa mwanga pia wa hivyo vitu. Siku moja nikawa naenda mjini, spray yangu ilikuwa imeisha. Nikaenda mjini nikaisahau kununua. Nimerudi mtaani, nimezunguka maduka yote, hakuna. Nikaenda tena mara ya pili mjini, nikasahau tena. Nikarudi nyumbani, mitaa ya maduka ya kule hamna. Nikasema sasa hapa nifanyeje? Nikajiuliza maswali, kwa nini kila siku nasahau kununua na huku mtaani haiko? Na nilikuwa napenda spray zinazopoa, sio zile kali zenye harufu kali, hapana. Sasa kilichonitokea, nikawa najiuliza maswali peke yangu tu, niko nyumbani, nikajiuliza. Mungu amenipa neema ya kumsikia kama tunavyoongea mimi na wewe hivi, ndivyo ninavyomsikia. Nikawa najiuliza, Mungu, sasa inakuwaje? Mbona 1 2 3 nasahau? Ni nini shida? Kwani nasahau? Nikawa najiuliza. Mungu akaniuliza swali pale pale. Yaani nilivyouliza ni kama alikuwa ananisubiria niulize. Akaniuliza swali. Je, harufu niliyokuumba nayo huitaki? Unataka harufu nyingine? Unasikia swali niloulizwa? Nikashtuka. Mbona Mungu ameniuliza swali kama hili? Nikakaa nikajitafakari, nikasema ina maana kwa nini naenda kununua spray? It means kwamba nataka harufu nyingine. Hii harufu Mungu alioniumba nayo siitaki. Kama Mungu alivyoniuliza. Nikatafakari. Nikasema kumbe ndio maana ya kununua. Unajua tumenunua, tumekuwa tunapaka spray au deodorant au nini kwa sababu ya desturi na mazoea tuliyoyazoea. Kumbe tunamchukiza Mungu, tunamwasi Mungu. Nikaacha kupaka hivyo vitu kabisa. Sikufuatilia tena. Na nilikuwa na deodorant nikachukua nikatupa na yenyewe, nikasema haya na yenyewe ni yale yale tu. Nikatupa. Siku ya siku sikurudia tena kwenye hayo maswala. Nikawa niko hapa hizi siku tu za katikati hapa, hata sio mbali. Nikawa na binti yangu wa nyumbani, msaidizi wa kazi. Nikaongea naye, nikawa namshuhudia kwamba nilianza kumshuhudia kwa habari ya mavazi. Nikawa namshuhudia kuhusiana na deodorant. Nitaanza nilivyomshuhudia kuhusu deodorant na pamoja na spray. Mimi nilikuwa sijui kama anayo spray wala deodorant, ila nikajikuta tu namshuhudia. Nikamwambia hivi vitu mimi huwa sivitumii. Mungu aliniambia 1 2 3, kwa hiyo niliviacha. Na kweli wakati nimeviacha hivyo vitu watu wakawa wanasema he, ukipita wanakwambia he, alafu sijui nini nini. Na shetani anawatumiaga kuongea, baadaye wakanizoea wakaona kawaida. Na wala sinukia harufu mbaya, niko vizuri tena, najikubali mwenyewe, namshukuru Mungu. Nakubali kile ambacho Mungu amefanya. Siko na smell mbaya wala. Ni kama uso wangu unavyoutazama, unaweza ukasema labda ninapaka vitu kolokolo gani, wala sihangaiki, ni mafuta yangu mazito, twende kazi, ambayo Mungu aliniongoza niyanunue nipake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo nikawa namshuhudia binti kuhusiana na perfume na spray na deodorant.
Kumbe binti ana deodorant, afu ameituliza. Nilivyomshuhudia akasikia ule ushuhuda akasema, mama akija kuona hapa nayo atafanyaje? Ataniambia nikachome moto. Akaichukua ile deodorant, ananisikiliza tu. Afu moyoni mwake akajiambia naichukua naenda kuificha. Tasubiria ikiisha ndo sinunui. Akajiambia hivyo moyoni. Alipolala usiku pa Mungu akamtokezea. Mimi sasa sijui kama ana deodorant, sijui chochote. Mungu akamtokezea. Akaonyeshwa mtu amekuja, amebeba deodorant nyingi kama alizonazo yeye, alionayo yeye. Anaenda kuzitupa. Amevaa gauni refu. Anasema huyo mtu alikuwa mrefu kama mimi nilivyo mrefu. Akawa anaenda kuzitupa. Akamwambia, mbona unaenda kuzitupa? Huyo binti yangu akawa anamwambia huyo dada sasa kwamba mbona unaenda kuzitupa? Akamwambia hizi deodorant sio nzuri, Mungu ameniambia. Akamwambia hivyo kwenye ndoto. Akamwambia au usizitupe, nipe mimi. Yule mtu hakumpa, akaenda akazitupa. Alivyozitupa tu yeye binti yangu akasema naenda kuziokota, naenda kuwagaia na wengine. Ndio maana anamsaidia kazi nani? Shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akazichukua kule kule kwenye ndoto, akaenda akaziokota, akazibeba nyingi nyingi kweli, akaja nazo. Akasema hapa naenda kuwagaia na wengine. Akashtuka kutoka kwenye ndoto. Kesho yake asubuhi, sijui nini kitokea. Unajua huwa nazungumza naye, mimi naweza nikazungumza na wewe ukajua ni mimi naongea, kumbe ni Mungu anaongea. Nikamuuliza, fulani, umeota ndoto? Kuna ndoto yote umeota? Nikajikuta tu nimemuuliza, hata sijui, sina mazoea kumuuliza ulizaga ndoto. Nikajikuta nimemuuliza. Akaficha. Akasema hamna ndoto ndio ota. Akasema nikimwambia mama nimeota hii ndoto, atajua nina deodorant hapa ndani. Kwa hiyo akaficha tena. Umeona? Akakaa kimya. Alivyokaa kimya, ile siku alivyokaa kimya, Mungu akanyamaza. Alikuwa ananisumbua kila siku, anambia mama, wewe unawezaje kumsikia Mungu na mimi nataka nimsikie Mungu? Nikamwambia, nikawa namuelekeza kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu na vitu gani, asome neno, aombe, aweje ili aweze kumsikia Mungu zaidi. Na kweli nilivyoanza kumwelekeza, na kweli akaanza kumsikia nani? Mungu. Kaanza kilala, Mungu anashangaa, Mungu amemsemesha kwenye ndoto kitu fulani. Anakuja ananiambia, nimesemeshwa leo kitu fulani. Nilikuwa namuuliza, kuna saa hata anamuuliza Mungu, Mungu, ni nani ananisumbua? Ananizuilia nisiombe? Analala analetewa pap fulani. Analetewa kabisa. Anajibiwa, anakuja ananiambia, "He, mama, kumbe Mungu ndo anaongea hivi." Nikamwambia, nini? Nimemuuliza leo kitu fulani amenijibu hivi. Na mimi mwenyewe nikaa nashangaa. Basi, kaambia ndivyo alivyo. Basi siku hiyo alivyonificha kuhusu deodorant, akaanza kuota ndoto, lakini hazikumbuki. Akiamka asubuhi hakumbuki. Si ameficha hiyo ya deodorant hajaniambia. Akaamka siku ya kwanza hakumbuki. Siku ya pili hakumbuki. Siku ya tatu hamna, kimya. Mungu amenyamaza. Siku ya nne kimya. Nikamuuliza, fulani, kuna ndoto tu umeota? Nikasema labda amefungwa, Mungu asimsikie. Nikaa nawaza sasa hapo. Akaniambia, hamna. Sioti ndoto yoyote. Baadaye nikamwambia Mungu mfungue aweze kusema naye, Mungu jifunue, fungua lango lake la ndoto au sauti aweze kuisikia sauti yako. Nikaa namuomba Mungu. He, Mungu akamfungua siku hiyo, akashangaa amesikia sauti, akaletewa ndoto. Hiyo ndoto ilikuwaje? Alionyeshwa wale watoto wa mama mdogo wanaelekea, akaonyeshwa sasa, yani tuko wakati wa mwisho. Alionyeshwa mimi nilikuwa nimevaa gauni refu, nimefunga kitambaa. Nilikuwa naelekea, tulikuwa tunatoka tunaenda mahali na yeye. Na mimi nilikuwa na mtu mwingine tunaongozana naye, tunaongea. Yeye akawa anatufuata nyuma. Lakini yeye alivyovaa amevaa tofauti na mimi nilivyovaa. Alipofika kule mbele akaona mbona Wale ambao mimi naenda kuungana nao tunaelekea, tulikuwa msururu, alisema aliona watu wengi sana wamepanga msururu wengi sana. Upande wa huku walikuwa na huzuni, upande wa huku, upande niliokuweko mimi walikuwa na furaha kweli. Tunaelekea upande mwingine. Akajiona yeye amevaa tofauti na anaelekea kwenye mstari wetu, lakini amevaa tofauti, haiwezi kuambatana na sisi. Ikabidi arudi nyumbani akabadilishe nguo alizovaa. Wakati anaondoka anarudi nyumbani, akaniambia mama, narudi nyumbani nikabadilishe nguo. Nikamwambia sawa. Mimi nikaendelea na safari. Ameondoka, anaenda kubadilisha nguo, anakuja kurudi, anakuta hatupo. Anawakuta tu wale wa watoto wa mama mdogo ndio wanaelekea kule njia wakiwa kwa huzuni, walikuwa na huzuni sana, wanaelekea upande wa jehanamu. Yaani wanaelekea upande wa jehanamu, upande wa shetani. Halafu wao kwetu ambao mimi nilikuwa huu mstari ambao nilikuwa naenda upande huu mwingine, njia nyingine, ndo akatukuta hatupo wote, tumeshaondoka. Akabaki pale anajiuliza, mama ameniacha, haelewi apitie wapi aende wapi. Amerudi amevaa, amefunika na kitambaa kama nilivyofunika na amevaa nguo ndefu, lakini hanioni, ishachelewa. Akakuangalia upande mwingine, anasema aliona wadada wamevaa vile wanaita vijola. Vijola sijui kuna vijola na vinini sijui vile madila na vijola vile vyepesi vile. Akakuta wamevaa hayo mavazi. Siku hii ni kitu kimetokea majuzi hapa, ni wiki. Akawa anaona wanasengenya, wanateta na wanamwangalia, wanamcheka, wanaangalia, wanasema huyu ana, yani wanamshangaa, hana mwelekeo tena, amepoteza mwelekeo. Kwa nini? Roho ya uasi imemrudisha nyuma. Alikuwa ameng'ang'ania, ana vitu hataki kuviacha. Ndivyo ilivyo kwako. Anasema wale walikuwa bize, wanawake watatu wote wamevaa majola, vile vijola vile na vinani vile vyepesi na hii nini wanaita dila, sijui vidila hivi, vyote ndio hivyo hivyo vikorokoro. Wamevaa, wamekaa pale, wanateta watatu, wanateta, yani wanasengenya umbea. Akajiuliza, hana mwelekeo, amebaki pale mpaka anashtuka. Kaniambia mama, nimeumia sana. Ile siku ambayo nimemuomba Mungu kwamba Mungu mfunulie, na yeye Mungu kweli akamfunulia. Kaja kaota ndoto, ndo akaletewa hicho kitu. Kaniambia mama, uliniambia kuhusu vijola, nikasema nitakuja kuvinunua tu nikiondoka hapa. Nilikuwa navipenda. Leo nimeona watu wamevivaa, na ulikuwa unaniambia vina roho ya watu wanasengenya, wanakuwa wambea wambea. Kumbe ni kweli, nimewaona leo kwenye ndoto. Ndo akaniambia mama, nimeishiwa nguvu, nimekosa mwelekeo nini na nini. Akaanza kunishuhudia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikasikitika sana. Nikamwambia unatakiwa ubadilike. Kuna vitu unatakiwa viache, vitakuchelewesha, utakosa mbingu mpendwa. Nikakaa naye chini. Akaniambia mama, sikufichi, nilikuficha kuhusu deodorant. Mimi nilikuwa nimeficha deodorant, wacha nikwambie ukweli. Akakiri, ndio kwenda kuichoma. Nikamwambia ingia maombi ya toba. Kaingia toba kweli, akatubu. Lakini jambo lingine nilimwombea binti yangu, nikaonyeshwa nguo plain kabisa, iko plain, alikuwa na gauni mbili. Nimeonyeshwa ziko connected na kuzimu. Plain. Sio kama zina maua, hazina maua hata chembe. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kumbe tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa kila kitu. Kwa hiyo unaweza ukasema nguo plain ndio iko salama. Roho wa Mungu ndio akuongoze ipi iko salama. Nguo ya maua iko salama. Mungu akuongoze nguo ipi. Ndio nikapata tafakari. Nikajiuliza maswali. Hivi vitambaa tunavyoshona vya plain au nguo tunazovaa za plain, si zote zinatokea huko? Zinatoka kwenye kiwanda hicho hicho kilichoshona za maua. Kwa hiyo tunahitaji tuongozwe na Roho Mtakatifu.
Kuna vitu vingine Mungu atakwambia choma, kuna vingine atakwambia ombea, na atakupa mamlaka ukiomba vinatakasika. Maana hata simu tunazotumia, wenye simu wamejiunganisha kuzimu. Kwa ni Mungu atuongoze. Kila kitu tunachotumia, hata ukienda kuchukua kitambaa cha plane bado. Ndio maana nikawa nasisitiza hapo nyuma kwamba jamani, tutafute kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa tafuta maongozi ya Roho Mtakatifu ili uwe salama. Yeye ndio anayekutia katika kweli. Mungu awabariki sana. Ushuhuda umeishia hapa. Nitakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Mungu. Nimenena yale Bwana ambayo umeyakusudia kwa ajili ya utukufu wako. Mungu Baba, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wa yule mteule anayesikiliza na kufuatilia YouTube. Kama kuna njia iletayo majuto, kama kuna roho ya uasi ndani yake ambayo itasababisha akose uzima wa milele, Mungu ninaomba ukamfunulie na umwezeshe kutengeneza, aweze kuona uzima wa milele, aweze kushinda wakati wa dhiki kuu. Baba Mungu, ninaalika uwepo wako na nguvu zako. Roho wa Bwana, shuka katikati yetu, e Bwana. Jifunue kwangu na kwa yule, ili tusije tukawa kama yule dada ambaye alikutumikia na sasa amekuasi. Nisije ningalionekana kwamba nakutumikia alafu nikaishia jehanamu ya moto. Hapana Bwana, nisaidie mimi, msaidie na yule mama na yule baba na yule binti na yule kijana na yule mtoto. Baba Mungu, shuka na nguvu zako, jifunue katikati yetu, fichua ule uasi wa adui ambao umefichika ndani yetu kwa siri. Baba Mungu, achilia nguvu zako na uwepo wako. Ninaomba Mungu kajifunue katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mungu, ninakushukuru, ninajikabidhi mikononi mwako. Ninaomba Mungu ukaonekane, kila atakayekwenda kukuomba ukamsikie na ukajifunue. Ninafungua mbingu ya maombi ya kila mmoja ikawe wazi. Ninawapiga upofu maajenti na makala wa kuzimu hawataweza kulizuilia neno hili. Ninaligonga muhuri wa Roho Mtakatifu. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.